Yesu asifiwe. Lazima tuondoe moyo wa mawe tukapate moyo wa nyama. Moyo wa mawe hauwezi abudu Bwana. Moyo wa mawe hauwezi ukanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mawe hauwezi kutii, kwa sababu yeye ni mawe kila wakati. Mawe hauwezi kuikunja ikaweza kuinama, hapana. Moyo hauwezi kuivunja, lakini moyo wa nyama ambayo unaweza kunyenyekea, huyo ndiye Bwana anayetaka ili akaweza kupanda mbegu yake, kwa sababu moyo wa mawe hauwezi ukazaa. Bwana Yesu asifiwe. Una moyo wa mawe, hamuna moyo wa nyama. Wengi tuna moyo wa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo ambaye hausikii neno la Mungu, ni moyo ambaye hausikii mashauri ya wachungaji, ni moyo ambaye hausikii manabii, ni moyo ambaye hausikii kila ambaye wananena. Ni ule moyo unapinga kila wakati. Neno la Bwana likikuja unapinga, unabii ukikuja unapinga, waimbaji wakiimba moyo unapinga. Huyo ni moyo wa mawe. Na kama una moyo wa mawe, unangoja wapande wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali pa kupanda, unajichosha bure, unajichosha bure. Huyo ni moyo hauna imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna imani, ujue hakuna mchanga wa kupanda ndani. Mchanga ambaye, moyo ambaye unapandwa mbegu ni moyo ambaye una imani kwa kile ambaye Bwana ananena, kwa kile ambaye Bwana anazungumza. Huyo ndio mchanga unaweza ukamea mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, ondoa moyo wa mawe, Bwana kuhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado uko na moyo wa mawe, ujue ya kwamba bado hauwezi, hauwezi. Twende katika Waebrania 11. 11 verse 1 hadi 7.